Okay. Niambie mama la mama, huonekani siku hizi.
Nimepotea wapi naye? Mimi nipo. Sema tu ndio hivyo, tumebana kazi, harakati nyingi sasa hivi. Ndio maana tuonekani hapa kijijini.
Okay. Yaani ulivyokuwa huonekani, yaani nilipata hofu kweli kweli. Si unajua ninavyokupenda. Moyo wangu ukawa unadunda ti ti. Wewe acha tu. Nikajua labda na wewe wamekupoteza. Maana kwa hiki kijiji chetu kwa sasa hivi hali iliyofikia hatari.
Hapo bado sijakuelewa. Kupotezwa na nani?
Kwa hiyo wewe unataka kuniambia hujui habari za Kapongo anavyopoteza watu?
Kapongo tena. Habari zake mimi nazijua. Kwamba yule mzee ni mchawi, tena sio mchawi tu, ni mwanga. Kwa kipi nisichokijua mimi hapa?
Tena hapo hapo kwenye uchawi. Hapo ngoja nikuvulia kofia kwanza. Kapongo sasa hivi ukiachana na uchawi alionao, siji karisi, siji kanunua, sasa hivi anaua watu.
We.
Unasema we, unamkumbuka yule binti aliyekufa kule kisimani? Yaani kwa 100%, 90% au 1000% Kapongo kahusika.
We.
Achana hilo, kuna kubwa kuliko.
Lipi hilo tena?
Unakumbuka kifo cha Ngosha?
Nakikumbuka vizuri.
Hivyo ukiangalia kifo chake hivi unadhani ni kirahisi rahisi tu? Yaani yule amekufa sio Mungu kataka. Eh? Au unadhani Mungu alipenda kwamba huyu afe? Yule kifo chake sio cha kupangwa na Mungu, kimepangwa na walimwengu.
Hapo sasa ndo pa kujiuliza. Unajua muda mwingine nilikuwa nakaa nafikiria kile kifo mbona sikielewi? Yaani kilikuwa cha kutatanisha tatanisha fulani hivi. Kwa hiyo nataka kuniambia kile kifo cha mzee Ngosha yule Kapongo anahusika?
Yaani namaanisha Kapongo ndo alikuwa anafanya mauaji yote. Nikuulize swali. We Kapongo unamuona sasa hivi mtaani?
Sasa hapo nimeanza kukuelewa. Unajua mzee Kapongo haonekani kabisa hapa mtaani sasa hivi. Na nina uhakika 100% mzee Kapongo anahusika kwa haya matukio yanayoendelea hapa mtaani.
Ni kweli Kapongo kakimbia, na yote hayo kwa sababu ya mauaji ya hapa kijijini. Ingelikuwa hajaua asingekimbia, kwa sababu anajua mimi ni muuaji, ndio maana ameondoka. Sasa kwa hii serikali yetu ya Mama Samia hawezi kukimbia, hawezi kuchomoka. Serikali na mkono mrefu wewe, japokuwa tuje kuona aende Marekani, aende wapi, lakini atakilipa kutokana na alichokifanya.
Lakini yote kwa yote, mimi sijui hata itakuwaje. Maana matukio yanavyozidi kuendelea hapa mtaani, sijui nani atabakia. Maana sio kwa mfululizo wa kufa watu, mara wanapotea, mara anakufa leo huyu, kesho huyu. Sije kashangaa kesho ukawa wewe hapo.
Tuachane na hayo. Waliopotea shapotea, mbele yao mbele yetu. Vipi sasa kuhusu ile jibu langu na wewe? Maana toka kipindi kile unanizungushaga nini, mtoto mzuri kama wewe, chuchukonzi nini, sio kama wengine hadi wadeki ndio anasimama. Vipi sasa kuhusu jibu langu?
Hivi una tatizo gani kichwani mwako? Tumeongea vizuri mwanzo hadi mwisho. Nashangaa hapo umeanza kuharibu. Una matatizo gani wewe kiumbani? Alafu usinichanganye sawa? Tumeongea vizuri kabisa hapa. Nashangaa unataka kunichanganya, kunivuruga kabisa akili. Mzee Kapongo ananivuruga na wewe unataka kunivuruga.
Ah. Sasa yaani siku ukinikubali wewe, nakupa mauno ya Kongo. Ah, ila mtoto kaja huyo. Wewe nikatae tu. Ipo siku Kapongo atakuja kupita na wewe kwa babake, utakuja kujua sasa kwamba hamu inarudi kwangu mimi au kwa Kapongo mwenyewe. Ni bora ugongwe na mimi kuliko ugongwe na gari wewe. Ugongwe na gari unakufa, mimi nakupa mimba. Ndio mtoto wewe.
Ngoja.
Mwasu, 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 Mwasu.
Yaani wewe unajilegeza wewe. Yaani muda wote unawasha moto haukolei mpaka saizi.
Na Jojo naye wewe umeshaanza gubu lako. Usiona kama kuni mbichi zile rafiki yangu, sasa zinawakaje hizi? Acha gubu.
Koleza moto huwezi, lakini vikiiva kwa kuleta vibakuli jikoni na unajiendekeza utazoea vibaya mpaka kwa mke wako.
Wewe bwana Jojo wewe, yaani ushiki kuongea, yaani ushoge maneno wewe. Una gubu tu.
Mama, aombagi jikoni huyu?
Ah, mimi siombagi. Nishakuomba tena jikoni mimi? Mwangalie.
Wanangu mnanikumbusha mbali sana. Yaani natamani furaha ambayo tuna share hapa angekuwepo na kijana wangu. Ah, Mwasu baba. Ni lini mwanangu utarudi? Ni lini mwanangu na mimi nitakuwa na furaha kama wanawake wengine? Kiukweli wanangu mtanisamehe, ila natamani yani hapo mlivyokuwa nyinyi na mwanangu angekuwepo. Natamani sana sana.
Ila mama usijali. Mimi na imani tu atarudi. Na sisi tupo hapa, mimi na Jojo kwa ajili ya kupa faraja tu. Mimi na imani atarudi mama, usijali. Si ndio Jojo?
Ndio.
Asante.
Jojo. Jojo. Mama! Mama!
Mume wangu.
Mke wangu.
Nyie!
Mama be?
Jojo!
Mama.
Mama huyo mtu, mama ndo huyo huyo mama.
Nyie njoeni, huyu ni mume wangu.
Mama wewe ndo kule msituni.
Jojo usiende Jojo.
Hebu njoeni.
Ah ah. Mama si. Jojo usiende Jojo. Ah ah.
Jojo, huyu mume wangu ndio nilikuwa nawaambieni.
Baba.
Jojo mwanangu.
Huyu baba yetu mama.
Mama.
Baba yenu?
Baba yetu huyu. Jojo baba.
Wanangu. Mke wangu. Watoto wangu hawa.
Jojo baba. Mama. Mama. Mama.
Natamani irudi kama zamani, ila muda hauwezi badilika. Shida ni baba anakwenda kwa waganga kutaka hizi mali za kwako, kutaka hizi mali za kwako. Rudi Mwasu, rudi.
Lakini baba, ilikuwaje ukayafanya haya yote kwa Mwasu? Kwa nini ulikuwa unataka kudhulumu nafsi ya kijana ambaye hana hata hatia?
Tena watoto wangu, kiukweli hata sijui nianzie wapi kuwaambia. Kikubwa niseme tu samahani kwa yote. Haya yote ni tamaa tu, naweza kusema ni tamaa, ni uvivu wa kufanya kazi, naweza nikasema hata ni uvivu wa kufikiri pia.
Kiukweli nimeishi muda mrefu Dar es Salaam, lakini nimeishi bila mafanikio. Nilikutana na mama yenu huyu na naamini hakuwa na lengo baya kwangu, ila tamaa zangu zimenifanya nitoke kwenye mapenzi yake na kuhitaji mali zake. Watoto wangu, nasema tena samahani kuwaleta huku kama nimewapotezea muda wenu. Lengo nilihitaji kumdhulumu mama Mwasu na Mwasu mwenyewe, lakini yote haya niseme tu samahani. Mwasu, nisamehe mwanangu, mimi ndo nilikupeleka kwenye haya mapito uliopitia. Mama Mwasu, unakumbuka kipindi kile?
Naomba unisikilize kwa umakini mzee mwenzangu. Hiyo dawa hakikisha unakwenda kuichanganyia kwenye maji. Tumeelewana? Na hayo maji uhakikishe yanapikiwa chakula, na iko chakula utakula wewe, mke wako pamoja na mtoto wako, na haruhusiwi mtu mwingine yoyote kunyanyuka kabla ya chakula hakijaisha. Tumeelewana? Tumeelewana? Sasa unisikilize tena na unisikilize kwa umakini. Endapo ukaenda kinyume na maagizo niliyokupa, utambue ya kwamba huyo mtoto unaotaka tumpoteze hatopotea, na huyo mwanamke unaotaka hakusikilize hatokusikiliza, na hautoweza kuwaleta watoto wako ili waweze kurithi hizo mali. Tumeelewana? Tumeelewana?
Ndio tumeelewana.
Hakikisha hii dawa haioni mtu mwingine wa aina yoyote isipokuwa wewe peke yako. Endapo ukaleta masiara, sitohusika na jambo lolote. Tumeelewana? Mimi na wewe tumemalizana hapa. Sawa? Sawa?
Sawa.
Mume wangu, leo chakula kitamu kwa kweli.
Mke wangu, sijui nikwambie nini. Waswahili wanasema hivi, ukiona pilipili inawasha ujue imekomaa.
Wewe tena mzee wa misemo.
Kwenye mapishi tu leo nimetulia na nimeamua leo kupika uweze kula mke wangu na mwanangu Mwasu.
Odi.
Karibu mdogo wangu.
Asante shoga yangu. Kwema?
Shoga yangu umekuja wakati mzuri. Karibu tule.
Nashukuru shoga yangu. Teshem kwema?
Kwema, karibu.
Asante. Mwanangu Mwasu jambo?
Jambo. Shikamoo.
Marahaba. Mimi hata sio mkaaji. Nimefuata ule mzigo.
Kwani ndo leo?
Ndio leo shoga yangu.
Mwasu mwanangu, unao kwanza kamletea mamako mdogo afu ukija utaendelea kula.
Mke wangu, kwani hawezi kuajilia? Sawa. Mwasu, Mgeni mzima.
Changamka mwanangu. Sasa naenda kutia baraka.
Hamna shoga yangu, sijali. Mimi leo nimeshiba.
Unanifundisha shoga yangu, na mimi nikija kwako sili. Hata kama nina njaa sili.
Shoga yako huyo atakuwa na uchoyo uchoyo.
Hapana, mimi leo nimeshiba kweli.
Wangu.
Kwani vipi?
Mbona achelewa kurudi mtoto?
Kweli, ngoja nimfuate kwanza.
Hebu muangalie mwanao maana
Mambo ya watoto tena.
Shem, umeangusha mzigo wako.
Udugu.
Be.
Mzigo wako huu hapa shoga yangu.
Haya, asante.
Shughuli njema.
Haya.
Wewe vipi? Mbona umekasirika hivyo?
Twende ndani.
Sawa, tunaenda ndani. Hivi unajua hata nilivyoingia ndani, Mwasu mimi sijamkuta, sio atakuwa ameenda wapi.
Sasa nafikiri mwanao ana akili. Unaweza ukamtuma kitu kingine na akafanya jambo lingine.
Haya mambo yameanza lini?
Huo ni utoto tu. Akikua ataacha. Mke wangu, hivyo ndio ilivyokuwa.
Kapongo, mkubwa kuambiwa na mdogo umekosea ni kosa, lakini kwa hilo umenikosea sana. Kapongo, umenikosea. Hivi ni kosa gani ambalo mimi nimekutendea? Ni kitu gani ambacho mimi nimekutendea wewe? Mbona nilikupenda? Mbona nilikuheshimu, lakini ulichokuwa unataka mimi nilikupa. Tatizo nini? Tatizo kukabidhi moyo wangu mimi, ukanitesa kijana wangu kweli kweli. Mwanangu amekosea nini wewe? Umemtesa mwanangu ya Kapongo.
Mama, usilie sana mamangu.
Mwasu, inaniuma mwanangu.
Najua mamangu, lakini pole.
Mwasu, nimekuwa mkiwa muda mrefu mwanangu.
Mama basi, najua kama inauma, lakini inatosha mama.
Mke wangu, nisamehe. Nisamehe mimi. Mwasu, nisamehe mwanangu. Watoto wangu pia nisameheni mimi.
Mimi nimekusamehe mzee wangu, tena kwa moyo mmoja. Vipi? Kwema?
Kwema. Kwa majina naitwa Kamanda Sane na mwenzangu Kamanda Komoa hapa, tunatokea kituo cha kati hapo Mwendokasi.
Kuna tatizo kwani?
Tatizo lipo. Tumekuja kumshika mzee wetu anatuhumiwa kosa la mauaji.
Mauaji? Mauaji?
Kamanda Komoa, shughulika naye, shughulika naye.
Mama. Baba, mama,
baba.
Ndugu zangu mimi, mzee. Afande. Ndugu zangu. Nani watoto? Nani Jojo?
Baba.
Tatizo ni tamaa zimekuponza baba, tatizo ni tamaa zimekuponza mzee Kasu Mwasu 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 Mwasu.